Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Msabaha, viti maalum sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Jeshi la Polisi hufanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Hata hivyo, kuna askari wachache ambao wamekuwa wakikiuka maadili ya mwenendo mwema wa Jeshi la Polisi kama ambavyo imeainishwa katika kanuni za kudumu za Jeshi la Polisi namba 103. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Jeshi la Polisi imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kinidhamu kwa watumishi wanaonekana kwenda kinyume na maadili ya kazi za Jeshi la Polisi, ikiwemo kuwapiga wananchi wasio na hatia. Mathalan, katika kipindi cha kuanzia mwaka 2015 hadi 16 Juni, askari 200 walichukuliwa hatua za kinidhamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla askari 152 walikutwa na hatia na kufukuzwa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Msabaha, mbunge wa viti maalum. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mariam Msabaha anataka kujua kwamba kuna kikundi cha janjawiri ambacho kinapiga watu. Mimi niseme tu kwamba kikundi cha janjawiri mimi sikielewi. Nachoweza kusema ni kwamba Mheshimiwa mbunge kama ana taarifa za kikundi chochote ambacho kinavunja sheria za nchi, basi ana wajibu wa kuhakikisha kwamba anashirikiana na nchi kufikisha taarifa hizo kwa polisi ili hatua zichukuliwe za kisheria. Lakini kuhusiana na polisi kupiga watu wakati wa uchaguzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, polisi imefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu unakwenda vizuri, na sote ni mashahidi kwamba uchaguzi wa mwanzo na uchaguzi wa marudio Zanzibar ulikwenda kwa salama na amani, na wananchi walitumia haki yao ya kidemokrasia vizuri kuchagua wale ambao wameamua wenyewe kuwachagua. Kwa hiyo si sahihi kwamba uchaguzi ulikwenda vibaya na polisi wameshiriki katika kufanya uvunjifu wa sheria katika uchaguzi huo.